Habari za wakati huu mwana Double Updates popote pale ulipo, mimi matumaini yangu ni kwamba unaendelea vizuri kabisa. Karibu tena kwenye recap hii. Hapa ni ulimwengu wa siasa, na kama kawaida recap huwa inakupa nafasi ya kupata details za kutosha kuhusu siasa za hapa nyumbani plus 254. Kwa hiyo nachokuomba ni baki na mimi mwanzo mwisho, na hata kabla sijaendelea, hapa chini kwenye sehemu ya comments niambie unanitazama kutoka nchi gani, kwa wale ambao wanafuatilia kutoka nje ya nchi. Na tulishakubaliana kwamba sio lazima uandike Germany, hapana. Mambo rahisi, tuandika plus 49 code ya nchi, alafu mimi nitaumiza akili kujua ni sehemu gani, au sio? Kama ni Australia plus 61, naendelea kujifunza funza hizi codes and everything is gonna be all right. And of course kuna mtu ambaye anafuatilia kutoka hapa nyumbani na anashangaa Double J vipi? Sisi pia si mandugu zako. Aya, hamna noma, nipe tu namba ya county. Kwa mfano hapa Nairobi ni 047 na kama uko Mombasa 001, then tajua hapa ni Mombasa, hapa ni Nairobi, then kila kitu kitakaa vizuri sana mtazamaji wangu. Kwanza kabisa kupitia au kwenye ulimwengu wa siasa recap, kitu cha kwanza huwaga ni nakupa utaratibu yani jinsi video yetu itakavyokuwa, au kwa lugha nyepesi kabisa na kupaga taarifa kwa muhtasari, au sio? Alafu baadaye ndio tutakuja kuizungumzia au kuzizungumzia kiundani zaidi, mtazamaji wangu, na kwa sababu sitaki kupoteza muda sana, kitu cha kwanza ambacho inabidi tuzungumzie kupitia recap ni Linda Mwananchi Tour. Hii inakwambia inasumbua sasa hivi ODM team broad based, wakijiuliza jamani, kwani hawa watu wamepanga vipi? Kwa sababu tayari huko washajulikana na tayari wameshaamua kumsupport William Samoei Ruto kwenye uchaguzi ujao, nazungumzia uchaguzi wa mwaka 2027. Lakini sasa hii timu ya Linda Wananchi au Linda Mwananchi Tour ambayo inaongozwa na kina Babu, Sifuna, Onyonka, Karoli na wengine wataanza hii tour huko Busia na inaonekana itakuwa inaendelea sehemu tofauti tofauti. Wao wenyewe walikuwa wanasema bwana hawana upinzani, si ndio? Sasa hii team mimi nina uhakika watapata reception nzuri sana. And by the way, before hata niendelee kwenye kitu kingine ambacho nataka tuzungumze, idadi ya viongozi kwenye team isikufanye ufikirie kama wanaweza or ndo kama hawawezi. Idadi ya watu, numbers zile za viongozi kwenye team au kwenye group fulani isikudanganye kwamba hawa wana nguvu or hawana. Wanaweza wakawa wako wengi lakini wananchi, wanaweza wakawa wako wachache lakini wananchi. I hope umenielewa. Tutakuja kuizungumzia hiyo. Kitu cha pili ambacho tutazungumzia ni kwamba broad-based team ODM branch wanamlilia sana Uhuru. Why? Eti Uhuru alikaa chini huko Azimio, so unajua bado kuna Azimio. So akaamua Kalonzo ndo party leader, anafuatwa na Martha Karua, alafu wengine wanafuata. Hasa wanasema Oburu hakuambiwa, wananungunika. Jamani, ODM mnatakaje? Mko kwenye broad base or mko Azimio? Hebu amueni kitu moja before mambo yaharibike hapa. Kitu cha tatu ambacho pia tutazungumzia ni Koech ambaye ni mbunge kutoka UDA anaomba msamaha, anasema bwana, mnisamehee swala la kuambia maafisa wa polisi shoot to kill, kidogo yuko very disappointed na anasema bwana mnisamehee. Lakini kitu kingine cha nne ambacho pia tutazungumzia hapa ni kwamba Ruto UDA squad tutashinda na zaidi ya kura milioni 3, na wanaamini kwa upande wao hawana watu wa kushindana nao. Je, ni ukweli hii milioni 3 watafanikiwa kupata? Tutaelezea hiyo au nitaelezea hiyo kiundani zaidi. Lakini mwisho kabisa, NTV wamefanya bonge la interview, bonge la interview, na sio na kiongozi, hapana, na mwananchi na wananchi fulani ambao wamenishangaza sana, na ndio maana leo inabidi tukubaliane before hata tulaumu viongozi, sisi wananchi tuna shida kubwa sana, na tusipobadilika, aina ya viongozi ambao tunawakataa leo bado wataendelea kuwepo na wataendelea kupumua na wataendelea kupata hizi pesa na wataendelea kutunyanyasa, sio kidogo zaidi, mtazamaji wangu. Anyway, mimi kitu kimoja ambacho nataka nikukumbushe ni kwamba like the video, Ukilike video hii hapo utakuwa umeni support sana mtazamaji wangu, so kindly do that and kwa wale ambao bado hawaja subscribe, kindly subscribe. Hiyo itakupa nafasi nzuri sana ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Wale wa kushare video, jamani, tunapatana mwisho mwisho wa video, then everything is gonna be all right. Sa tuanze na Linda Mwananchi Tour and ukitembelea kwenye ukurasa wake wa Facebook, Edwin Sifuna ambaye ndo SG wa ODM ameandika au aliandika kwamba this Sunday after mass ya kwanza pale Busia town, yani boda kabisa, mnakaribishwa Busia County, Linda Mwananchi Tour guests. Baadhi ya viongozi ambao watakuwepo ni pamoja na Mheshimiwa James Orengo, Mheshimiwa Edwin Sifuna, Mheshimiwa Babu Owino, Osotsi Godfrey, Richard Onyonka, Omondi Karoli, Honorable Barongo Badia, Honorable Gisairo, Kibagendi, Brian Weke, Mogeni Eric Kwamboka, Patrick Makau, Kimilu Joshua, Caleb Amisi, Majimbo Kalasinga, Oundo Wilberforce, Wanjala Rafael. Sasa hii ni squad tu ambao pia ipo, unajua as much as mtu anaweza kaona kama mbona kama squad ndogo hii, hmm? Mbona kama hii haiendi sehemu? Ndugu yangu, hakuna cha kama hii haiendi sehemu. Hawa watu wamejipanga and mpaka kitu kama hicho kinapangwa, ujue hakijapangwa tu bure bure. And of course kuna mtu najua anaona hawa hakuna sehemu wanaenda, hawa wakianza tu kuwatetemesha kina Oburu, of course lazima watafeel uzito wa Linda Mwananchi tour. And let me tell you the reason why hii tour watu wanaisubiri na itapata reception nzuri. Kitu cha kwanza, kuna grassroots mara nyingi huwa zinakuwa strong than hizi stage crowds ambazo mnaziona huko kwingine and huko kwingine ambako anazungumzia ni huko kwa kina William Ruto and of course ODM imekuwa mkiona wanatengeneza uniforms, wana zuru maeneo tofauti tofauti tofauti. Niamini nikikwambia grassroots huko ndo sasa kuna support nzuri and broad based kidogo upande ule mwingine ni watu ambao wanataka, kuna namna wanataka kusurvive, kuna political survival angle at some point, not even not leadership. Unajua sasa broad based ukiangalia vizuri utagundua kuna namna positions zinakuwa protected, leaders protecting positions, not even fighting for citizens. But again ukiangalia kina Babu Owino, akina Sifuna, hawa ni watu ambao tayari wamesha kuonyesha kwamba sisi tuko hapa kwa ajili ya wananchi. And again mimi inanifurahisha kwa sababu kitu kimoja ambacho waga napenda ni kuona mwananchi anaelezwa, mwananchi anaeleweshwa kuhusu namna nchi yake ilivyo. Kwa hiyo mimi napenda kwa sababu kwa muda sasa wamekuwa wakipewa nafasi kama broad based na serikali kuendelea kutangaza wao wanachokiamini and of course kuna watu wamekuwa wakiingia box kwa vitu ambavyo hawafai kuingia box. Kwa hiyo tukikuta kuna watu ambao wanaweza wakaingia ground, viongozi pia, au sio, na wakaelezea wananchi the real, the exact thing ambayo inaendelea, inaweza ikawa ni vizuri sana. And of course ukiangalia squad hii hapa, Sifuna, Babu, wote hawa ambao mnaona wana represent that fearless leadership and ndo kitu ambacho Wakenya sasa hivi wanataka. It's that time viongozi kama hawa wajitokeze na wapate reception nzuri, kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao kama wakiwapa nafasi au kama wakipewa nafasi nzuri, wamekaribishwa vizuri na wamesikilizwa, vitu vinaweza vikafanya vizuri sana. But again crowds, as much as watu wanaweza wakadharau hii Linda Mwananchi tour ya kina Babu, akina Sifuna, let me tell you, crowds mara nyingi, crowds follow hope, not alliances, and this time round itakuwa tofauti sana. Mimi nakwambia, yeah, this time round itakuwa tofauti sana. Hakuna cha huyu anatembea na huyu na wanaonekana wakubwa na wana nafasi zingine kwenye serikali kubwa kubwa, na ndio maana watu wanawafuata. Pana, yani this time round itakuwa tofauti, and heri hata wachache ambao wanaweza wakaaminika kuliko wengi ambao hawawezi wakaaminiwa, mtazamaji wangu. So hapa tunataka resistance, mambo ya cooperation na cooperation yenyewe hakuna sehemu inaenda kidogo. Watu walikataa na wakasema jamani, hata nyinyi wenyewe mnaona economic pain, mnaona nini, lakini mnataka tuamini mnaposhikana, na sisi pia tunashikana huku. Sisi hata tuna haja na nyinyi kushikana, tuna haja na nyinyi kutuletea vitu ambavyo mwananchi ana deserve or Wananchi wana deserve. Kwa hiyo tunaisubiri sana Busia and naomba Mungu iwe ni sehemu tofauti tofauti, au sio? Yeah, iwe ni sehemu mbalimbali ili mambo iwe vizuri kabisa, mtazamaji wangu. Lakini pia on the other side kuna huyu mbunge Koech. So Koech mnamkumbuka, kuna wakati alisemaga vijana wapigwe risasi. Hebu tukumbushane kidogo.
Kuna na mimi nataka niseme na nishukuru Rais William Samoei Ruto. Wakati jana umesema shoot but do not kill. I want to repeat it here. In fact, shoot and kill. You cannot have someone coming after your life and you do not want to shoot and kill. You cannot have someone who is going to terrorize you and your family and you are telling me you cannot shoot and kill. You cannot have someone who is coming after your businesses armed and with weapons and you want to tell me that you cannot use shoot and kill. The Constitution, the Police Act has given the police the powers to use their arms where they have evaluated the risk of their lives is in danger. And I want to say these people have been terrorizing people. Anyone who wants to go to a protected area like State House is not an ordinary person. That is a criminal. That is an armed person that must be dealt with with equal force. And the only force that applies to such people is to shoot and kill. If you think that the government is sending goons and arsons to attack people's property and investments, why do you have a problem when the government then goes after the people they have sent, as you claim? Wacha, we will arrest everyone, and I can tell you they are terrorists, and they are going to be charged as either facilitating terrorism or they are terrorists themselves. Yule mama ambaye alichomewa biashara yake ya county supermarket alifanya makosa gani? Upuzi yenu mnatuambia sijui one term, one term ya nani? Nani alikuambia sisi ndio tutakaa one term? Kibaki hakukaa one term, Uhuru hakukaa one term. Sisi umeona wakati imetufikia ndio sisi ni washenzi tukae one term. Tunapiga mbili, term mbili mfululizo. Kama taifa la Kenya na kama jamii hatuwezi hata siku moja, na wasifikirie sisi ni waoga ati wanatupangia na sisi tumekaa hivi. Kama ni kupanga, wasifikirie hatuwezi kupanga. Ni vile tunapenda amani na wachunge hii amani sana. This country, blood has been shed enough times, and we will want to warn all those who want to orchestrate violence in our nation that we will not allow the temptation to join your chorus.
So alirejea kwenye interview ambayo alifanya na Trevor kwenye runinga ya Citizen, akasema anaomba msamaha and baada ya kuomba msamaha akaharibu kwa kusema eti hawana mpinzani, eti sio watashinda kwa kura sio milioni au zaidi ya milioni 3. And I was like okay, sawa, madharau yenu hiyo, kwa sababu nyie mnafikiria mambo ni kama zamani, eti kwamba sasa ODM waga ina represent Nyanza. This time round ita change hiyo, as much as bado ipo part of it inaweza ikawa inapiga kura kwa sababu chama kiko sehemu fulani, but again niamini this time round watu wanataka kuangalia viongozi wenyewe, huyu ni kiongozi mgani, anatakaje, amesemaje, amekuwa akituonyesha nini hata wakati amekuwa na nafasi ya kazi, tukimpa itakuwaje? So kuna vitu vingi ambavyo watu mimi nina uhakika wata consider. Kwa hiyo hebu msikilize, hii ndo reason yao, like yani wao wanahisi watashinda na zaidi ya milioni 3 kura. So nataka umsikilize huyu, watashindaje? Kwa reasoning hii hapa, wewe unaona kabisa ikiingiana.
Extremely cautious approach on explaining this matter. It's very brutal. The numbers are there. And let me tell you, let's face it, this is not the first, from when ODM was formed in the year 2007, this is not the first coalition that they've had. There was the one of 2013, which was CORD, and then we had recently Azimio la Umoja, and several other coalitions. Any party worth its salt must prepare for an election. These two parties, ODM and UDA, by all measure, today are the most biggest political party that we have in our country. Now, the numbers of 2 to 3 million, in fact, in my view, the president was being very minimalistic. In my view, we will go beyond 3 million. And let me tell you this, Trevor. This pact was And the discussions happened when the former Prime Minister was alive. He knew what he wanted. He knew why this pact was very necessary. And part of the things that we must look at is that we must run away from these village political parties. The intention was to make sure that we have one formidable party that every part of this country feels represented by that particular party. We have lost a section of our traditional voting bloc today. Okay, the areas that we believe when we do our own arithmetic, we look like, we have observed that, of course, we've lost. ODM has also lost some of its traditional voting bloc.
Which parts have you lost?
Some of the parts, I wouldn't know, of course. Why would you want?
This is the first time you're admitting this on TV, that there's some areas that...
It is politics. Every time today you have this region that are supporting you.
Yeah.
The next year you have these other regions that are not supporting you. It happens in politics, even to our own selves. Today I don't expect that where I won 99% in last general election is going to be the same probably in the next general election. Sometimes things do change, which is okay. But any political party then will have to marshal its troops and see who they can form an alliance with. ODM and UDA is such a serious, formidable coalition today. And let me tell you, Trevor, even as we speak right now, do you know we do not even have a competitor?
That's true.
The United Opposition, in fact, they've called themselves United Opposition, and they will end up in that United Opposition even after election. Because as we are talking, they are moving from air-conditioned room to the other, having meetings after meeting. You've seen one of the presidential candidates is perpetually asleep, and he's supposed to be contested. The other ones are either enjoying a meal somewhere. The other ones are still crying. They do not know who will run. Occasionally, they will have a meeting and say, we will field one candidate. Then you look at the speeches of the likes of Kenanyutu on a weekend and you realize, no, these guys are not united. Another one is pulling this way. The other one is speaking in Nyeri. The other one is speaking somewhere in Kisii. In some very small villages, and you expect to win a national election. We have no competitor. I said it here in this show severally, and I will say it again here, Trevor. The only competition that William Samoei Ruto has is his own manifesto, not all these guys that you see here. These are, I mean, he will make mincemeat of these guys. Honestly, look at the mobilization that he has. Look at William Ruto's calendar for the last, from the new year. Just look at it. Today, as we are talking here, he's in Kisii. These guys will be in a boardroom somewhere in Nairobi and saying, and issuing threats that how we will beat William Ruto.
So yes.
Occasionally, they will have incidences where they will ride on, like what happened on Sunday, the unfortunate incident that happened on Sunday.
It's very unfortunate.
It will take them for another 1 or 2 weeks before they can come out with another story. William Ruto is already ahead. And I've looked, let me tell you, I've observed William Ruto because I've worked with him very closely. My friend, that guy is a very, very brutal, serious politician that you can have in this generation. So to say, and people, and I've even seen it in with Mwok Ratego's party. There are people who think that Raila Odinga was just a formidable candidate just because he was Raila Odinga. Raila Odinga worked so hard, not once, not twice, for so many elections to get to where he was.
Yeah.
There are guys who have just come in there and they think that today, just because you've been propelled by the party to the position where you are, you can just run and win an election.
Yeah.
Winning an election is so different.
Okay.
It is so difficult. You need resources.
All right.
You need people. You need friends. You need to have serious collisions and pacts with several individuals. And it is extremely involving. You have to come out of your comfort zone. You have to come out from boardrooms. You have to go to the field, speak to the people, and sell their manifesto. Our manifesto, and even, let me say it as I conclude, Trevor.
Yeah.
Look at where we were. Yesterday, Moody's has just upgraded and elevated our financial position to a positive one. It tells you that our inflation and the stability of our economy is perfect as it is at the moment. There is so much that this government has done. There is so much that is going to happen. You and I, Trevor, before the next general election, will be driving from Nairobi to Mau Summit on a dual carriageway that has never been done in the history of this country by any other president. William Ruto is doing it. This year, he has promised that we'll have a railway station that is going to run all the way to Kisumu. These are the things that we are happy about. Today, Nyutu, even his own Mau Mau roads Almost been completed. The president has promised that he complete them before the next general election. We look at it from a manifesto that we gave to the people of this country and what we have delivered. William Ruto is delivering.
Okay.
Yesterday you had here Honorable Duale, and I must laud the cabinet secretary of Health, Honorable Duale, on the performance.
Yeah.
You've seen where we are today with SHA, where people were extremely skeptical that this was an unnecessary. Today, people and confessions are coming out to say SHA is working and people have registered. We've hit huge marks of how many people as a country we are trying to ensure and have it under universal health.
Okay. Okay.
So in a nutshell, I'm saying we are competing against our manifesto.
Yeah.
We will come and tell the people of this country our manifesto, and 2 and 3 million votes the president alluded to are a modest figure. We will win this election by more than 3 million votes.
Okay.
Mapema sana.
Joe, your side, I remember correctly, you were quoted at some point asking the police to shoot and kill protesters.
Our children.
Why would you want police to kill?
Let me start, and it's good that you've mentioned that, Trevor. Let me start by saying I must confess that I let me just speak.
At least apologize.
Let him speak.
I must have been misquoted. Those who know my character and all these gentlemen know my character, I'm not that kind of a person. That statement, I unequivocally want to apologize. The sanctity of life is provided for and guaranteed by the Constitution and even the Bible, of which I believe in. So that statement that came out from me, I want to take this opportunity to unconditionally apologize. It is not my character, and I'm totally, totally embarrassed by that statement. It came in the heat of the emotion of that moment, and I have been more careful in how I made my statement. So let me use this opportunity to apologize for that statement unconditionally and say that that is not my character, that is not my personality, and I do apologize for that.
Okay, so hebu nianze na hiyo part ya msamaha. Koech mbunge, mimi nataka nikwambie kitu. You know the words were too extreme. Too extreme. You know, by just saying young people should be killed, it's not a small mistake. Tusitreat kama small. Unaona namna ambavyo anaongea, by the way, kwa watu wanaonijua, yani muda huo wote hujai kutoka wewe mwenyewe uombe tu msamaha kwa njia tu ambayo inatakikana. Ukangojea uulizwe kwenye interview ndio ujibu. Yeah, kwanza hata hiyo sio msamaha. Hiyo hata sio msamaha kabisa, mimi I'm telling you. So it crosses a moral line and some words are too heavy to be washed away by sorry. So mbunge, wewe jua tu sorry yako wewe jiwekee. Hatuitaki, wewe ulizungumza maneno ambayo hayafai and maybe tu ambao hawakujui ndio wanaweza wakakusupport. Sisi ambao tulikusikiliza vizuri tukakuelewa na bado tunakumbukaga baadhi ya vitu ambavyo vilifanyika na hata baadaye kuna watu waliuawa, nyie ndo miongoni mwa watu ambao hawafai kabisa hata kukaa kwenye hizo ofisi. Then kitu cha pili, tayari kuna fear and hiyo apology haiwezi kaerase hiyo fear ambayo tayari watu walikuwa washawekewa, kwa sababu someone talking about killing Gen Z, tayari kuna fear ndani yake, tayari kuna trauma ndani yake, and hiyo apology does not remove the fear. Umeelewa that such thinking exists. Imagine kuna kiongozi anakaa chini anafikiria kwamba eti vijana wapigwe risasi, then baada ya muda fulani anajitokeza anaulizwa, sasa wewe mbona ulisema hivi? Anasema poleni, sio na nini na nini. Yaani hata kuamini mtu kama huyo si ni ngumu sana. Ni kama mtu ashai kukushikiaga kisu akakudunga akakimbia, bahati nzuri haukupona. I mean, oh sorry, ulipona. Bahati nzuri ulipona. Kwa sababu sasa ukikufa sio bahati nzuri, ni bahati mbaya. Si ndio? Ukapona. Alafu anakuja kukwambia pole. Wewe unaweza ukamwamini mtu kama huyu? Next time akikasirika, wewe ndo kwanza unakimbia kwa sababu unajua huyu naye akikasirikaga waga anafanya hivi. So kuna vitu yani kuna hiyo apology haiwezi ikaerase hiyo fear ambayo tuko nayo kwa hawa watu. Lakini pia ilionyesha namna ambavyo viongozi wanatuona, namna ambavyo viongozi wanatubeba, kwa sababu ili at some point ukiangalia vizuri ili reveal some hidden attitude that leaders see protesting youth as enemies and ni watu ambao wanafaa tu kuuawa. Umenipata mtazamaji wangu? So yeah, ukiangalia vizuri utaona kuna kitu hapa kililetwa sasa kwenye jua na ikaonekana vizuri kabisa kwamba okay, sasa hivyo ndo namna ambavyo waga mnatuona. But again pia nikiangalia apology yenyewe ilionekana ile forced, not heartfelt. Na ndio maana nikasema hata before nianze kureact nikasema Kuna namna angeomba hii msamaha at least, lakini hii ya kuulizwa kwenye interview, kuna mtu ana feel like nafaa kuomba hata interview nizungumzie hii, au nafaa kwenda kwenye social media yangu ni post hivi, au nafaa kuita vyombo vya habari, waandishi wa habari, niongee hivi na hivi na hivi, au sio? Then at least hiyo watu ange at least, nasema at least, but hii yake hii ambayo inakaa kulazimishwa, hiyo kidogo haiwezekani. Lakini hakuna haja ya kusema pole wakati hakuna there was no real accountability ambayo ilifuata. Sababu hata nikiangalia hapa, najaribu kuangalia hata research yangu, ni lini hata kuna kesi mmesikia maafisa wa polisi walifanya hivi na hivi na hivi, imesikilizwa, mtu amechukuliwa hatua lini? Wewe mwisho kabisa unasikiliza hii kesi ya watu waliouawa na maafisa wa polisi ilikuwa ni lini? Hakuna, no real accountability followed. So hata kama ukisema sorry na hakuna serious consequences, hakuna mtu aliresign, hakuna mtu alikuwa alipewa adhabu. So without accountability, apologies feel empty. It's like unaambia mtu sitaiba, eh? Sitamtusi, but again bado hakuna kitu ambacho kilifanyika. Uliiba, then what happened? Ulifanyaje? Umenipata? Hakuna kitu ambacho kilifanyika, hawakurekebisha. Ukiharibu unafaa kurekebisha. Unasema pole bwana, ng'ombe wangu ameenda pale kakula mahindi yako, nimekuletea gorogoro tano hiyo ambayo alikula mbili, lakini nimekuletea tano. At least kuna kitu umefanya, au sio? Lakini ukiacha hivyo tu kwa kuomba msamaha inakuwa ni vigumu kidogo. Lakini tumechoka pia kama Wakenya. Wametu ignore kwa muda mrefu sana, so tume struggle na vitu vingi, sio taxes, sio kazi, sio cost of living and sasa at the same time mtu anakwambia utauliwa, tutakuua. Jamani, hiyo si ndo final, inakaa kama final insult. Yani hiyo ndo yani kitu ambacho wanaweza wakatuambia kiukweli, inakuwa ni vigumu sana kuamini pole yake, but viongozi maneno yao huwaga inabeba hiyo power. Words from leaders sometimes inabeba hiyo power. You can imagine when an MP speaks, ina influence polisi, talk about security forces, talk about supporters. So watu wanaogopa maneno kama hayo, kwamba inaweza yaka encourage hata vita. So hata very big shout out kwa wananchi ambao maybe waliona but wakasema, "Ah, huko ambako yeye anataka tuende sisi hatuwezi tukafanya nini, hatuwezi tukaenda." Na very big shout out kwa maafisa wa polisi wote ambao wali understand na wakasema we sisi hatuwezi tukafanya anachokisema huo mtu. But nikimalizia kuhusu hii story, mheshimiwa, trust once broken is hard to rebuild. Yeah. And bahati nzuri tu maybe wewe huko ambako unatoka watakuelewa. Yani ingekuwa ni kitu cha kitaifa kidogo, ingekuwa ni noma. And hata akina President William Ruto na wengine wote tu ambao walikuwa wameongea mambo mengi, akina Murkomen na akina nani, nyinyi jueni tu watu hivi vitu hawajavisahau na bado wako hapa na muda wenu unakuja. Yeah, that's what I can say right now, mtazamaji wangu. Lakini pia kesi nyingine ambayo ninayo hapa ambayo nataka tuzungumzie ni story ya ODM. ODM imechanganyikiwa, like honestly speaking. Eti ODM rejects Uhuru led Azimio leadership changes, say Oburu Oginga was not consulted. Jamani, ODM mnataka muwe consulted nini? Yaani nyinyi mko broad based, nyinyi bado mnataka kuwa Azimio. So yani ODM sijui inajifanya vipi, yani sijui ina behave vipi. What's wrong with ODM? Guys, what do you want? Like Paul Njoroge anasema the ODM honchos need to decide whether they belong to an arrangement called broad-based working with the government or Azimio alongside other constituent parties that remain in the opposition. They cannot straddle both positions indefinitely. Watapasuka msamba, and that's the truth. Meanwhile, our sister party DCP has welcomed the move by Azimio leadership. Umempata? So what Uhuru did, bado unajua Azimio ipo na yeye ndo amekuwa pale kama mzee, and mliona alisupport Raila Odinga na bado yuko pale. So walikaa chini, baba kwa sababu hayupo, wakaamua kufanya nini? Kubadilisha uongozi. At least hata wao wamechukua muda, wakasema Kalonzo acha kuwe party leader, Martha Karua kuwe deputy, akina Karoli, akina Junet watolewe kwa sababu tayari wao hawapo, hawashughuliki. Akapewa akina Karoli na wakapanga panga maneno yao huko Azimio. There is nothing wrong. Baba hayupo, vitu vimeshapangwa. Wao baba anakufa leo, Washachagua Oburu. Wakiulizwa mbona hamku consult watu, wanakasirika. Haya, hii wanalia nini sasa? Hii wanalia nini? Wanalia eti hawakuwa consulted wakati wao hawapo hata kwenye nani, si hawapo. Sasa shida iko wapi? Si wako huko kwingine na washaonyesha wazi kwamba jamani, sisi tuko na Ruto. Mtakuwaje Azimio ambao kuna Kalonzo akina nani? Martha Kalonzo akina Eugene akina nani wote huko Azimio, and at the same time mko kwa broad base mnataka kusupport Ruto. You guys, what do you want? Ni nini mnataka? Hiyo kuna vitu vingine hata sasa havieleweki bwana. Kuna mambo mengine waga yani ngumu sana kuelewa. But again, hiyo iko hivyo. Hiyo iko hivyo mtazamaji wangu. So hata nashangaa wanalia nini? Lakini pia wananchi tuwe serious, eh? Yeah, wananchi it's that time tuwe serious. Kwa sababu jamani, tuna encourage kwa nini swala la viongozi kuja kwetu na hela wakati wa kampeni, alafu kuna mtu anaamini, kuna mtu tu yuko sehemu fulani anaamini kwamba sisi huku mtaani viongozi wanapotutembelea lazima wanakuja na pesa fulani. Wewe unaiona kama appreciation kwamba mimi appreciate nimekuja kwenye rally yake, trust me. Wewe unajua ni wangapi anapeana hii Kenya? Unajua kuna watu wangapi? Na imagine kiongozi lazima anazunguka almost Kenya nzima kama anataka kuwa rais. Kama anataka kuwa mbunge lazima constituency nzima, kama anataka kuwa gavana county nzima. Hizi pesa wakati mnapewa, jiulizeni wanazitoa wapi hizi pesa? Akimaliza tu kukupea wewe umwamini kwamba okay, this is the right guy, umpe kura, awache kukufanyia kazi au akose kukufanyia kazi namna ambavyo inatakikana, utaanza kunungunika kwa sababu hawezi kufanya kazi inavyotakikana, kwa sababu ile pesa lazima airudishe. And now that's where the problem is. And watu wanatakiwa kuunderstand kitu kimoja. Hizi pesa ambazo wanatumiaga wakati wa campaign watazirudisha, mpende msipende. Na hizo ndo zile pesa ambazo zinatakiwa kuwapelekea watoto shule. Sasa mtaanza kunungunika, pesa hakuna, pesa hakuna. Washazichukua zile ambazo walikuwa wanawapa. Wewe si unapewa 500 unaona kama ni kidogo. Wewe unajua ni watu wangapi wanapewa hiyo 500 kila siku? Na tuki encourage wakati wa campaign kiongozi anapokuja ni 500 500 500. Jamani, Kenya ni kubwa. Akigawa 500 500 kwa watu milioni 10, hiyo ni pesa ngapi? Ama milioni 5, hiyo unajua ni pesa ngapi? Ameitoa wapi? Hata hutaki kujua. Then una expect bado tuwe na mabadiliko. So sikiliza hii interview, nilikataa kabisa reasoning ya huu mwananchi. Nikasema no, inabidi kidogo tutumie akili, kwa sababu tusipotumia akili huko ambako tutaenda basi bado tuko mbali. Yaani hizo kilomita bado ni mbali sana mtazamaji wangu. So hebu sikiliza walichokifanya hapa NTV huko Kawangware, alafu ndo tuzidi.
Jimmy, wacha nikuulize swali ya mwisho. Mambo ya mobilization na do. Siasa ni pesa. Watu wanasemanga kura ziko kwa ground, lakini huwezi ingia tu kwa ground bila do. Ni ukweli?
Hatuwezi danganya. Saa hii utapata watoto, wewe umechukua time yako, ile biashara unafanya ni ya soko, si ndio? Kwa soko pale umeacha biashara yako, kuna watoto wanakutegemea, kuna bibi anakutegemea, kuna jamii inakutegemea, na mwanaume labda kuna famili tatu zinamtegemea, yake, ya mashangazi na ile ya upande wa mke. Wewe ukitoka pale, saa hii economy iko mbaya sana. Kama una 500 ile ya juu juu ama 1000, familia yako haiwezi kukula. So hata vijana wetu wanaogopa kuoa because sasa ile gharama iko juu, iko juu. Sasa wewe ukinipatia, ukikuja ukiniita kwa siasa, una compensate ile time ya kwamba nyumbani ambapo ni siasa mzuri, saa zingine wanachukua hiyo compensation.
Lakini Jimmy, umeniambia wenyewe vizuri, mnaongelesha vijana waone serikali ni yao. Wanajijengea serikali yao. Mmeita MCA na muita kuja hapa hivi utuambie shida zao ambazo uko nazo kufanyia ile kazi tulikupatia. Sasa nataka huyo MCA akikuja na wewe ndio umemuita akuja na do.
Hapana, sio ati akuja na do. Unajua ni kama kusema wewe ukikuwa na mgeni hauwezi kumpikia chai. So utampikia chai, umwambie karibu, unakunywa chai na umwambia kwa heri, si ndio? Sasa yeye akikuja akisema yeye ni mgeni, sisi ni wageni wake, akitunulia chai kuna shida?
Na kutuambia asante kwa kuja kunisikiza, kuna shida? Hapana, we are taking things positively. Sio ati tunalipwa, ati tunafanya nini, tunachukua positively. Tuna change ile mindset because the African culture. Mtu akikutembelea unamshukuru, asanti, enda na hii ununue huko. The same way, we remember we are Africans. Tunaangalia background na hata ile sahihi, hata Gen Z. Gen Z sahihi ni ile culture tumewafundisha na ile culture ya kwamba kukuwa activist in a positive way.
Jimmy, sawa, wacha tuache. Haujani convince lakini ni sawa. Tutaendelea.
And unajua baada ya kuiona hiyo interview I was like, jamani, isikuwe hivi ndio wengine pia wanafikiria. Isikuwe eri, okay, sasa eri hata ukule na usimpigie kura. Ile kukula alafu bado unampigia kura ndo sasa kujiongeza shida. Yaani kukula tu hiyo pesa shida. Kumpigia kura ndo sasa umeua. Yaani kila kitu wewe umeharibu. Kila kitu wewe umeharibu. Tukiwa na mind kama hizi, it is akiaccept tu kwamba sawa, kula sio vibaya. Akienda hatua ya kumpigia tena, bwana tumeisha. Si tumeisha? Mimi si ndo nakwambia tumeisha. Na ndio maana unaona sometimes wana hiyo confidence ya kwamba tutashinda na 3 million. Tutashinda na 3 million. And I hope tu watu hawafikiri hivyo. Kwamba akiniletea pesa inaonekana ananijali. Sasa mimi pia nafaa kumjali kwa kumpigia kura. Sikilizeni, sikilizeni ndugu zangu, sikilizeni. Hizi stories za sijui pesa alinipea ndio maana nampigia kura. Hizi stories za sijui ethnic voting blocks, hapana. Hizi stories za Ruto ndo ako na wabunge wengi. Hao watu si nilishawaambia wanafanyaga hivyo kazi pamoja na hakuna kitu ambacho kinafanyika. Na haimaanishi kwamba sasa wao ndo the best kwa sababu wako na watu wengi. Hapana. Turnout, wacha turnout iongee. Mambo ya popularity tuweke kando. Eti huyu ndo anagawa pesa sana. Eti sasa ndo anapewa support. Eti huyu ndo ako na watu wengi. Watu wengi wananchi ama watu wengi viongozi? Tulishakubaliana watu wengi viongozi, hawa ni watu ambao wanakula pamoja. Mambo ya wananchi ni ya wananchi. Heri hata muende na mtu mmoja huyu ambaye anajiamini na anaweza kafanya kazi vizuri kuliko kwenda na haya. Hapana. No, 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 no. Hapana, vitu lazima vibadilike. Tunajua kuna ma broken promises, kuna handouts ambazo zinaendelea sasa hivi. Of course kuna pesa nyingi sana nimeona nani Antoine nani Ruth Odinga, by the way, Ruth Odinga nimeona anatetea Edwin Sifuna. Anatetea Edwin Sifuna kwa sababu kuna mtu na ni Ruto, hata sio mambo ya mtu. Ruto ndo ana sponsor ODM kufanya hizo sijui Linda Ground. Kuna hii ambayo wanafanya hii ya Linda Ground. Nani hizi tu ambazo wanazifanya. Hizo pesa imagine hazitoki kwa ofisi ya ODM. ODM ina ofisi ambayo ina kila kitu na wana pesa zao ambazo zinatakiwa kufanya vitu vyao. But hakuna pesa, yani mambo ni mengi sana mtazamaji. Imagine mko na chama but at the same I don't know what's wrong with ODM. ODM bado hata kwanza wanakuwa controlled. Bado wanakuwa sponsored kufanya hivi vitu ambavyo wanafanya. Like bora tu pesa inatoka. Wata negotiate vipi? Si ndio maana wanasema hawana haja na nafasi ya deputy president. They are not interested. Like si ndio maana wanasema wanaimba two term daily. So there is something wanakula hapa na wanakuwa sponsored juu mpaka chini. Gen Z, it's that time. It's that time. Na kitu kisiwaambie kwamba kwa sababu wako wengi sio nini. Haya, frustrations bado zipo. Not that tumeshapata kazi, not that sasa tuko na capital hiyo ambao wanatupea sijui nyota hiyo, bado. Ni same, ni kama Hustler Fund. So huwezi ukanidanganya leo ukaniambia kwamba hey, sasa sisi hapa sisi tuko vizuri. Hapana, bado kabisa. So hapa bado mambo ni mengi sana, but wiki hii mimi kitu ambacho au weekend hii kitu ambacho nasubiri ni akina Sifuna, akina Babu Busia. Yani natamani kuona hiyo rally. Yani miongoni mwa vitu ambavyo mimi natamani kuona ni rally, yani akina Babu, akina Sifuna. Nataka kuona. And nataka waone na wao pia ambao wanajifanya hawa wameisha hawa. Hakuna cha kuisha hapa. Kama nyie mnajiamini na wale pia wanajiamini, na inabidi isukumwe hivyo hivyo ili wananchi waamue ni njia gani wao wanataka kuenda, ni watu wa gani hawa ambao wao wanataka kufuata. And mimi naamini kila kitu kitakaa sehemu ambapo inatakikana. Sio kama una kitu kingine unataka kuongezea mtazamaji wangu, wacha Kenya Kwanza wawe na high expectations, watakuja kushangaa.
Vitu siku vitakuja kuharibika hapa, au sio? Bwana, mimi wacha ni sign out, sina kitu kingine cha kuongezea. Ndo namna vitu vilivyo. Tunaingia weekend, weekend mambo yatakuwa mengi sana. Ruto yuko bado huko Coast, nimemwona leo ako Mombasa. I don't know kama bado atakuwa huko Coast, but bado nipo hapa kwa ajili ya kukupa taarifa namna zinavyoingia. Kwa hiyo ikiingia, mimi nakaa chini napanga mambo na kuletea jinsi ilivyo, then everything inakuwa vizuri tu. Sina mengi, ila bwana inabidi ni sign out. Tukutane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.